Nabii anaendelea sasa. Anasema ningetaka kuzungumza asubuhi ya leo sasa juu ya uwekezaji. Ndugu, angalia huko. Sasa karibu kila mfanyabiashara mzuri anavutiwa na uwekezaji mzuri. Nilichagua hili kwa sababu ilikuwa ni wafanyabiashara ambao wangevutiwa na uwekezaji. Na karibu watu wote wanapenda hilo, uwekezaji, kuwekeza. Sawa? Watu wengi wanapenda kuwekeza. Na kuwekeza iko na aina nyingi. Unasinzia? Eh? Hivi unajizika hivi, mwibado unajizika hivi. Watu wengi wanapenda uwekezaji. Uwekezaji haiko tu kuweka kubenki. Sawa? Uwekezaji unaweza ukajenga, ukaweka projet kama wengi wanafanya huku Marekani na sehemu zingine. Ni uwekezaji. Nabii anasema watu wengi wanavutiwa hivyo. Na karibu watu wote wanapenda hilo uwekezaji. Na hasa sana inapaswa kuwa ni jambo zuri sana kwa kundi la wafanyabiashara. Unasikia huko? Hiyo ya uwekezaji mara nyingi ni nzuri kama inafanyika kwa wafanyabiashara ba homme d'affaires. Ndo watu wa hivi. Hapana wewe wa jana unapata kahela ka 5,000 ka dolari una Frere, anaenda tu we tasikia Branham leo mapagani. Nabii anasema na hasa sana inapaswa kuwa ni jambo nzuri sana kwa kundi la wafanyabiashara. Wewe hauko mfanyabiashara, mimi niko mfanyabiashara, nitaenda wekeza nini? Wewe haujawahi kuwa mfanyabiashara, haujulikani, hauna kampuni, hauna biashara, hauna hata duka, unawekeza nini? Hauna project ya kujenga manyumba, unaenda kujiingiza kwenye vitu vya ovyo ovyo aje. Nasi daima tunajaribu kupata mahali fulani kufanya uwekezaji kidogo, kupata dola chache ama, na hilo ni sawa. Sina la kusema zidi ya hilo. Hilo ni sawa kabisa. Si ni kweli eh? Unaenda wekeza, banakuwa kuna sehemu unaenda wekeza pesa zako, wanazitumikisha kule benki, wewe wanakuwa wanakulipa percentage kidogo kidogo. Nasikia? Tunaenda polepole. Si ndio vilikuwa vinafanyika hapa au vyenye vinafanyika hapa jamaa ile sisi na mikoba ya Tanzania kule masela na nini, si ni kweli? Sina la kusema zidi ya hilo. Hilo ni sawa kabisa, kula wa kufunga. Lakini ninawazungumzieni juu ya uwekezaji mzuri kuliko wote nijuao. Nabii anasema anataka atuambie sasa investissement mzuri ambayo inapita zote ni ya wapi? Lakini ninawazungumzieni juu ya uwekezaji mzuri kuliko wote nijuao. Kufanya uwekezaji mahali pazuri zaidi, hasa kuwekeza. Biashara nzuri ama mfanyabiashara mzuri anajua vema kuliko kucheza kamari. Unasikia? Bahati nasibu kwa mfanyabiashara haitakiwi kamari. Si ndo tombola hii, mchezo wa kubahatisha. Unaweka di dolare unapata san dolare. Sawa? Kamari. Mfanyabiashara hawezi fanya hivyo. Kwa kweli, mwenye anajua kufanya biashara.
Nabii anasema usicheze kamari, unapata hasara. Hawapati hasara wafanyabiashara. Hawapati hasara. Sasa vitu kama hivi mtu akose kusema juani, na wakati biko muneno utakosa kusema neno juani? Hapana. Ye. Kama ni hivi tutatubu kwa papa wa Roma. Tunasikia vizuri? Branham alisema msio mnataja babatu kumibari. Si hatutaji papa wa Roma. Eh? Yeye hakumtaja. Alimtaja kwa lengo gani? Na ndio maana inatakiwa watu wawe na upeo wa kuelewa neno la nabii. Sio vile vyenye nabii alisema, ni venye Mungu alinena kupitia Branham, venye alimaanisha. Na ndio maana Branham anasema usichukulie kile ambacho nilichokisema, bali uchukulie kile ambacho imefanya nini, nilimaanisha katika kusema hivi. Nasikia? Kuna wakati alisema eti wale ambao hawakuabudu yule Mungu wa Baali walikuwa watu 700. Unasikia huko eh? Lakini lengo haikuwa kusema nini 700. Ilikuwa nini 7,000. Sawa? Alisema 700 lakini yeye hakumaanisha 700. Na ndio iko ujumbe hivyo, na ndivyo ujumbe ulivyo. Sio kile ambacho Branham ali oh Branham hadi Branham ni vile Mungu alimaanisha wakati nabii anasema. Kwa sababu kile kinakupa imani kamilifu ni kule kuelewa kwa uhalisia, la comprehension exacte. Nabii anasema ndio Roho Mtakatifu. Unasinzia. Na wewe utaenda nao kumacho. Niambia wenzako enda na utaenda nao kumacho. Nabii anasema usicheze kamari, utapata hasara. Huwezi kushinda. Kucheza kamari, huwezi kushinda kucheza kamari. Wewe ni fukara wakati mmoja, tajiri wakati huu mwingine. Si ndio inakuwa? Ukienda cheza kamari mara ukiweka $10 unapata $100. Si unawina hivyo. Unawin. Na wakati ukipeleka $100 unaliwa. Nabii anasema wewe ni fukara wakati mmoja, tajiri wakati huo mwingine. Kisha unarudi kuwa fukara tena. Kucheza kamari ni ugonjwa. Unasikia? Kucheza kamari na ugonjwa ni nini? Demo. Ni pepo mchafu tu. Nabii anamalizia. Naye huja juu ya watu wakati mwingine katika namna ya polepole. Unasikia? Kucheza kamari inakujaga polepole. Ndio hii ambayo ilifanyika hapa ya maLCC. Ni kamari. Sasa shetani anageuza umbo. Shetani anageuza umbo, anaiweka manjia ya nini? Ya manani? Ya maLCC na vingine. Ni shetani. Na frere yote mwenye aliingia yeye alianguka. Anavunja neno. Nabii anasema naye huja juu ya watu wakati mwingine katika namna ya polepole. Huyo pepo wa kucheza kamari si ni shetani? Anakuja polepole, anajenkane ndani ya frere, ndani ya sere. Unaweza kucheza kamari katika dini, sikia. Katika yaani hivi tuko na watu makanisa banacheza kamari. Hajui kama atanyakuliwa, kama ataenda, kama hataenda. Yaani iko mule patapotea, patapotea, patapotea. Nabii anasema hata kwenye dini, kwenye makanisa watu wanacheza kamari. Sawa, mama kuchapa.
Unaweza kucheza kamari katika dini. Huenda usijue hilo, bali unaweza. Unasikia? Yawezekana usijue kama uko unacheza kamari na unaenda kanisani na unatoa cha kumi na unaomba. Kaini hakukuwa anaomba, lakini alicheza kamari. Branham anasema Kaini na Abeli walikuwa kitu hiki, wote waliabudu hiki kimoja, Mungu ule ule mmoja. Je, wewe nitawachapa? Mpeleke kwa bibi yake ananiwekea kelele. Sitaki fujo hapo. Je, wewe tuachie fujo hapo. Kaini wakati alienda toa nani? Alitoa zabihu. Angetoa kondoo. Yeye alikuwa anafuga wanyama. Sasa alitoa kenye alifanyia kazi. Na Abeli naye alitoa kenye alifanyia kazi. Branham akasema alienda toa maharagi na viazi na maua. Vile vile jinsi Abeli alitoa, wote walikuwa wanyofu wa moyo. Siku moja nitakuja kuihubiri hapa Kaini na Abeli. Nitakuja kuifundisha siku moja. Na Biblia inasema unaweza ukacheza kamari katika dini, huenda usijue hilo, bali unaweza. Ni kama tu kama taifa lingeacha kuona, mnamwacha mlevi atoke hapa nje mitaani akiwa na gari lake, mtu huyo anapaswa kupata kifungo cha angalau miaka 10 gerezani. Unasikia? Abatembezi na banalewa huko. Baishashika wangapi? Sema nabaachia wanaenda tu. Na Branham anasema ukikuta dereva ambaye analewa amekunywa pombe, anapaswa apigwe kifungo cha miaka ngapi? 10. Yuko gerezani. Lakini Biblia anasema mnamwacha tu. Mnamwacha mtu kushuka mtaani asubuhi ya leo akiwa na bastola mkononi mwake, akifyatua risasi kote namna hiyo, wangezitupilia mbali funguo za mtu huyo. Wangemfunga katika gereza la ndani. Alafu mlevi anaweza kushuka mtaani, yeye kabisa yuko kwenye hatari ya kumua mtu kama mtu aliye na bastola, naye anatozwa $5 kwa ajili yake ama kitu fulani. Mnaona? Nasikia huko. Mtu aisha kufa pale lakini wanampiga faini. Ya nini? Mfungishe ule aozee ndani ule. Muuaji. Nabii anasema, mnaona? Karibu ni mauaji ya kudhamiria. Lakini mnaona taifa aliangalii namna hii. Wala na watu wakati mwingine watu wanapocheza kamari kidogo, hali ya polepole ya kusema lo, vema mimi ni mzuri kama hao wengine, huko ni kubahatisha. Usifanye hivyo, hiyo ni biashara mbaya. Unasikia huko? Kuna kielelezo kilichowekwa kitu halisi, na hicho si cha kundi lolote lile la watu, ni neno la Mungu. Usibahatishe kwa hilo. Sasa usibahatishe. Pia jambo lingine nilionalo miongoni mwa watu, wakati mwingine hususani mtu anapata pesa kidogo. Fuata hapa vizuri. Mtu anapata pesa kidogo, alafu atajaribu kuiwekeza katika namna fulani ya lala maskini amka tajiri, biashara isiyotambulikana. Unasikia huko? Huu wote wale walipata watachi hapa, wote mnaenda ile sisi. Lala maskini amka tajiri. Na mimi nasema mtu utaona mtu anapata kapesa kadogo, Anaenda mwingia mwa LCC ili abuste nini zile pesa. Hayafanyika. Hii ilihubiriwa depuis 63, Branham aisha isema. Na ndio maana niliambiaga watu hapa mitaani, nikasema mie najua Marekani kuwazidi nyie benye mnakutaniwa hapa, naielewa Marekani kuwazidi. Kwa sababu gani? Mie najua niko na nabii. Unasikia? Niko na nabii kisha aliniambia. Ndio maana niliulizaga baba benye balikutaniwa, nikamwambia munipatie nchi wa kwanza hapa Marekani ambao uko na zambi kuliko state zingine zote hapa Marekani. Wanaweza niambia ni California, ni Los Angeles, Hollywood. Tulia. Naambia naijua Marekani hii kabla hata sijafika hapa Marekani, niko Afrika naijua. Kwa sababu gani? Niko na mtu mwenye tai ambaye alihubiri akiwa hapa Marekani, anatoa siri zote na za pepo ambazo zinasumbua Marekani. Na ndio maana hivi vitu vilikuja, sikushituka hata shemeki toshi. Mie unione niingie humu. Tulia. Unasikia vizuri? Lala maskini amka, anapata upesa kidogo, anapewa kwa tax hapa ama kwa kazi, kama alipata 2000 ama 5000 ama 10,000, anaenda kuweka kwa LCC. Sasa anataka apate 20, anataka apate 30. Abuste. Ndio nabii anasema depuis 63 ni miaka mingapi? Piga hesabu 2025 hiki. 2025 na 63 D miaka 62. Miaka 62. Mtu anapata pesa kidogo alafu atajaribu kuiwekeza katika namna fulani ya lala maskini amka tajiri, biashara isiyotambulikana. Hivi ukibauliza hii LCC yenye walisema hapa, nani mwenye anaijua? Aisha ingiza, Aisha halalisha lini? Alihalalisha siku gani? Acha wewe, neno la Mungu alisema kibongo. Neno la Mungu alisema kibongo. Kule Afrika haikufanyika, haikukuwa LCC ile. Mkambe haikufanyika. Zilienda wapi? Twende polepole. Tuseme leo hata alalishe ye rais. Ni neno? Mtu anapata pesa kidogo alafu atajaribu kuiwekeza katika namna fulani ya lala maskini amka tajiri, biashara isiyotambulikana. Utapoteza shati kutoka mgongoni mwako. Nawe unajua hilo, unaona? Usijaribu hilo. Naye mfanyabiashara mzuri mwenye akili timamu hatafanya hivyo. Mtu asiye na uzoefu wa kazi ndiye atakayebahatisha hivyo. Kamwe haina faida. Kamwe. Nabii anasema, lo, ni visa vingapi ambavyo nimeona wakati wangu ambapo watu walikuwa na akiba ya maisha yao. Unasikia? Visa vingapi ambavyo wakati nabii hai aliviona watu ambao walikuwa na akiba ya pesa kwa ajili ya maisha yao ya baadaye, nao wanatoa kifaa kidogo kutajirika upesi upesi sana, na yote namna hii, nao wakaipata. Unasikia huko, bali ikosa wakiweka kule hawazipati, si wanazipata eh? Twende sasa. Alafu muda si muda, mwajua wanajikuta kwenye mtelezo mahali fulani, wakijaribu kuridhisha nini yao ama kupoteza mawazo yao kwa yale wamefanya.
Na hilo lingetumika pia katika anga za Ukristo. Baadhi ya utajiri wa ghafla, kupeana mikono na mhubiri na kuliandika jina lako kwenye kitabu, na yote yamekwisha. Nasikia? Na mkironi vile vile, utajiri wa haraka, Ukristo wa haraka haraka, na yafikia popote. Akingali kuhesabiwa haki, anataka awe nani? Fils adoptif, awe mtoto mwenye mamlaka. Anaona atakuwa na wafreva kupeana mikono, mhubiri anaanza pala, nabii aisemi hapa. Anampatia mhubiri mkono hivi, anatetemeka na oncho oncho. Utajiri wa nini? Wa haraka. Hatutaki vile, tunataka maisha ya neno. Nabii anasema hata mnafiki anaweza tetemeka. Nabii anasema kama usiamini upuuzi kama huo, haifanyi kazi, haina budi kutokea kwa njia moja. Unasikia nabii? Usiamini hata yeye alalishe, yeye haiko neno yeye. Je, tunaangalia neno inasema nini? Hata alalishe mie tangu leo nakubali, c'est faux, c'est anti-parole. Je, tunaikaa kunyuma ya neno. Huu utajiri wa ghafla haufai. Utajiri wa ghafla haufai. Mfanyabiashara mzuri hatajipumbaza nao. Nao nini? Na huu utajiri wa ghafla. Twende kukesha kwetu, tunafanya kazi kule. Upate hela kwa jasho yako. Usivunje maandiko. Utakula kwa jasho yako. Ndio maandiko inavyosema. Unaenda jiunga na bamwizi ba mitandao. Huu utajiri wa ghafla haufai. Mfanyabiashara mzuri hatajipumbaza nao. Kama una chochote unachotaka kuwekezea, tafuta biashara iliyotambulishwa, kitu ambacho kimethibitishwa. Unasikia? Nabii anasema kabla ya kuenda kwenye ile group, ile kundi ambayo unataka ujiunge, angalia huko nyuma kwanza kama ilikuwa na sifa gani. Unasikia? Uangalie kama hii kundi ambayo naenda jiunga hii ya kuwekeza pesa ina sifa gani kabla ya kuvuma hivi. Huko mwanzoni inajulikana. Hivi vilikuwa vinajulikana zamani. Ulisikiaga wapi wanavitangaza kureje? Kama haiko mapepo hivi. Branham anakuambia chunguza kwanza, ufuatilie sifa ya hiyo kampuni ambayo unaenda kujiunga nayo. Tafuta biashara iliyotambulishwa, kitu ambacho kimethibitishwa, inatimiza ahadi yake, ina faida. Na hili hapa jambo lingine, usiweke fedha zako mfukoni mwako. Unasikia Branham anavyosema? Usiende weka hela kwenye akustahili. Na wewe pia uko na hela, usiziweke zikae mfuko, zitaibiwa, asema nabii. Mtu fulani atakuibia hizo baada ya kitambo kidogo. Naam, mnaona, hutaki kufanya hivyo. Unasikia? Branham anasema hivi. 37 kwenye ujumbe mwingine wa uwekezaji tarehe 3 mwezi wa 8 63 B. Niangalie muda 5 minutes.
Branham anasema hivi. Sasa karibu kila mfanyabiashara, aya 37. Karibu kila mfanyabiashara anapenda uwekezaji. Ndio tulisoma. Wanapenda uwekezaji mzuri, imara. Kama wewe ni mfanyabiashara, hiyo ni kusema unavutiwa na hilo. Na nini? Na nani? Na mfanyabiashara kutoka hapo. Nabii asema na mfanyabiashara daima anatafuta uwekezaji mzuri, imara. Mnajua ni jambo nzuri kwamba ndivyo tulivyo. Nami ninaenda kuzungumza nanyi asubuhi ya leo juu ya uwekezaji bora kuliko wote nijuao. Na niwatakeni msikilize kwa makini juu ya uwekezaji. Sasa si sera nzuri hata kidogo kwa mfanyabiashara kubahatisha. Branham tena nilirudilia. Tuna confirm tu kwa sababu nabii alisema jumbe ushahidi wa watu wawili watatu kila neno linathibitika. Nabii anasema si jambo nzuri kwa mfanyabiashara kubahatisha. Mkristo akwake anabahatisha. Tusibahatishe Ukristo. Mhubiri akwake anabahatisha mahubiri. Tunasikia vizuri? Kaa kule uombe Mungu akupatie mahubiri. Na ndio maana unakuta zamani tulichanganyika. Mimi nitakuwa nasema mwenye atakasirika na kasirika. Vyenye watu walifunzwa kwa madhehebu ndio tena vinakuja kuhubiriwa makanisa ya ujumbe. Sasa ndio tukae kimya, tubimeze. Kwa nini? Huu ni ujumbe mpya, hautakiwi kuchanganyikiwa, hautakiwi kuchanganywa. Unatuletea tena vingine vya madhehebu hapa ambavyo haviko hata mneno, vilifanya kazi kwa wakati wao. Tunasikia vizuri? Mwangalie ule asiumie. Hata hivyo, wewe nitakuchapa. Hata hivyo, sikia nabii anavyosema. Hata hivyo, kubahatisha ni kucheza kamari, na kucheza kamari ni kosa. Hatutaki kucheza kamari juu ya chochote kwa sababu si sahihi. Tunasikia vizuri? Baadhi ya hizi hapa lala salama, baadhi ya hizi hapa lala maskini amka tajiri. Mwajua, sikia sasa nabii anavyosema, kama sio venye vinafanyika leo. Wakala fulani au kitu fulani ambacho hata hakijaimarishwa vizuri, lakini anaweza kuwasilisha jambo fulani kwako linalosikika ni nzuri sana. Unasikia nabii? Afremboto ano ale ete ano ale brandoko ale kundiano, yani obe adi dolare nose omwechi ama oyinga wapate dolare mu matano. Yani choma ngungira mu aba account tu ete faida na ila obe dolari yomi emwendeli ibota nose emwendeli ibota inga wa inga nose. Nabii anasema atakuletea maneno ambayo inasikika. Nabii anasema huyo wakala huyo atafanya nini? Wakala fulani au kitu fulani ambacho hata hakijaimarishwa vizuri, yani hakijulikani, hakina solo mkivembe, haina source, haina chimbuko, hakijaimarishwa vizuri, lakini anaweza wanifupishe